Kwa mtandao, ingia nasi kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wake ni wa 5. Bwana asema hivi, hiyo ni Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwasha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. 7 inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hata uona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaasha kuzaa matunda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu inuliwe sana.
Amen.
Nataka ujumbe wa leo uondoe tumaini la wanadamu kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu inuliwe sana.
Amen.
Leo nataka uweze kuondoa. Ambia jirani yako usitumainie mwanadamu, kwa sababu atakuhingisha.
Usitumainie mwanadamu kwa sababu atakuhekesha.
Usitumainie mwanadamu kwa sababu you will be frustrated.
Usitumainie mwanadamu kwa sababu you will be frustrated.
Bwana Yesu inuliwe sana.
Amen.
Hebu mwambie vizuri, baba na mama wanaweza wakakuasha na wanaweza kukukataa, lakini Mungu hawezi akakukataa.
Baba na mama wanaweza wakakuacha, wanaweza kukukataa, lakini Mungu hawezi kukukataa.
Brother na sister wanaweza wakakutenga wakati unawahitaji, lakini Jehova Mungu wa majeshi hawezi akakuasha.
Brother na sister wanaweza kukutenga wakati unawahitaji, lakini Jehova Mungu wa majeshi hawezi akakuacha.
Mwambie marafiki wale unakulaga na wao pale Krismiti, kuku ya kuzunguka na uji wa jugu, siku moja wanaweza wakakuasha, lakini Mungu hawezi akakuasha.
Marafiki wale unakulaga na wao pale Christmas, kuku ya kuzunguka na uji wa juu, siku moja wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha.
Wale mnafanya kazi na wao wanaweza wakakuasha na wanaweza wakakutenga, lakini Jehova tamuonerie na iguru, lakini Jehova ule ninamwabudu hawezi akakuasha.
Wale mnafanya kazi na wao wanaweza kukuacha na wanaweza kukutenga, lakini Jehova, lakini Jehova ule ninamwabudu hawezi akakuacha.
Wanaweza wakakuasha wote.
Wanaweza kukuacha wote.
Mwambie mzee anaweza akakuasha na asaini divorce, lakini Jehova hawezi akakuasha.
Mzee anaweza kukuacha na sign divorce, lakini Jehova hawezi kukuacha.
Mwambie bibi anaweza akakuasha na asaini divorce, lakini Jehova hawezi akakuasha.
Bibi anaweza kukuacha na sign divorce, lakini Jehova hawezi kukuacha.
Mwambie baraka zinaweza zikaisha, lakini Mungu aliye ndani yako hawezi akaisha.
Baraka zinaweza kuisha, lakini Mungu aliye ndani yako hawezi akaisha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka upate ujumbe la kumtumainia Mwenyezi Mungu peke yake.
Yes.
Sema Mwenyezi Mungu peke yake.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Sema Bwana Yesu, wewe peke yake unatosha kwa maisha yangu.
Bwana Yesu, wewe peke yake unatosha kwa maisha yangu.
Waondoke, waniache, wanifrustrate, wewe peke yake unatosha kwa maisha yangu.
Waondoke, waniache, wanifrustrate. Wewe peke yako unatosha kwa maisha yangu.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Biblia inasema hivi mstari wa 5 Yeremia 17, ya kwamba amelaaniwa mtu yeyote anayemtegemea nani?
Yes. Mwanadamu.
Nataka useme na nguvu. Amelaaniwa amtegemeaye nani?
Mwanadamu.
Nataka useme vizuri kama umemaanisha. Amelaaniwa amtegemeaye nani?
Mwanadamu.
Amebarikiwa anayemtegemea nani?
Mungu.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Anayeweka tumaini lake kwa wanadamu, Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie, this is a curse.
Uh-huh.
Hii ni laana ya Mungu.
Uh-huh.
Anasema kama mawazo yako yote umetumainia kwa mwanadamu, wewe umelaaniwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Wewe utaishi kuwa fukara na wewe utaishi jangwani.
Uh-huh.
Hivyo ndio Biblia inasema.
Uh-huh.
Ama hujasoma hapo?
Ni hivyo.
Mstari wake ni wa 6.
Mm.
Ya kwamba utakuwa fukara, utaishi jangwani, mahali ambapo hata hakuna chumvi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Wewe ambao unatumainia mwanadamu.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekuja kusema hivi, amelaaniwa yeyote anayetumainia mwanadamu na kumfanya kuwa Mungu wake.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Amelaaniwa mtu yeyote ameinua mwanadamu na kumfanya ndio Mungu wake.
Yes. Yes.
Amelaaniwa mtu yeyote ameinua jina la mwanadamu kwa maisha yake akose kuinua jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo amelaaniwa.
Yes.
Ũcio wĩigĩte ũteithio wake thĩinĩ wa mũndũ wa thĩ, ũcio nĩ anyitĩtwo nĩ kĩrumi.
Oh yes. Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Lakini yule ametegemea Mwenyezi Mungu, unasema wawe wasiwe, rafiki awe asiwe, jirani awe asiwe, pasta awe asiwe.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimemtumainia Mwenyezi Mungu, amesema umebarikiwa, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana, ya kwamba hujaweka tumaini lako kwa Stefano, hujaweka jina lako kwa mtumishi wako, hujaweka tumaini lako kwa pasta wako, haujaweka tumaini lako kwa Pasta Shiko, haujaweka kwa Pasta Paulo, wala kwa Pasta Zavania, wala Pasta Jirango.
Yes. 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 Yes.
Umeweka tumaini lako kwa Bwana.
Oh, yes.
Anasema hivi ya kwamba umebarikiwa.
Yes. Hallelujah.
Hakuna kitu yoyote kinaweza kukuzuia kuungana na baraka za Mungu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amebarikiwa. Nimekuja kuongea kuhusu mtu aliyebarikiwa, mtu ambaye ametenga watu wengine wote, amemchagua Mungu akiwa number 1.
Yes. Yes. Yes.
Umemchagua Mungu akiwa number 1.
Yes.
Ndani ya nyumba yako he is number 1.
Yes.
Ndani ya biashara yako he is number 1.
Number one.
Ndani ya watoto wako he is number 1.
Number one.
Kwa safari yako he is number 1.
Number one.
Kwa jamii yako he is number 1.
Number one.
Ule amemchagua Kristo akiwa namba moja kwa maisha yake, huyo amebarikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema hivi, atakuwa kama mti uliopandwa kando na mto.
Yes. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa umeweka Mungu, Bwana Yesu ainuliwe sana, ya kwamba kuwe na shida, wewe ni Jehova.
Amen. Yes. Yes.
Kuwe na baraka, wewe ni Jehova.
Ndio. Ndio.
Wakati wa makesi, you are still my God.
Yes. Yes.
Wakati wa vita, you are still my God.
Ndio. Ndio.
Wakati wa aibu, you are still my God.
Ndio. Ndio.
Wakati wa baraka, you are still my God.
Ndio. Yes.
Wakati wa miujiza, you are still my God.
Yes. Ndio.
Anasema hivi, huyo mtu anakaa kama mti uliopandwa kale kando na mto.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Ya kwamba mizizi yake ikielekea, inaelekea kwa mto, haiwezi ikanyauka.
Amen. Yes. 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 Yes.
Wakati wa mvua, wakati hakuna mvua, season and out of season, hauwezi ukakauka kwa sababu umeweka Jehova.
Yes. Yes. Oh yes. Hallelujah. Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Umeweka Mungu akiwa namba moja kwa maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema hivi, ni nini hicho kinaweza kunitenganisha na upendo wa Kristo?
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Anauliza ni mke? Hapana.
Hapana.
Anauliza ni watoto? Hapana.
Hapana.
Anauliza ni chapati? Hapana.
Hapana.
Anasema ni marida? Hapana.
Hapana.
Anasema ni gari? Hapana.
Hapana.
Anasema ni nyumba? Hapana.
Hapana.
Anasema ni kwenda ng'ambo. Hakuna kitu kinaweza nitenganisha na upendo wa Mungu wangu.
Hapana. Hallelujah. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Biblia inasema hivi, niliwachagua kabla hamujajielewa.
Yes. Yes.
Wewe ulichaguliwa kabla, sio wewe ulichagua Mungu.
Hallelujah. Yes. Oh yes.
Alikuchagua kwanza, akasema wewe wakwa.
Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie hapa, Isaia anasema 50:43 ya kwamba haleluya, Mungu amekuita na jina lako, wewe ni wake.
Yes. Uh-huh. Amen.
Na anasema hata ukipitia kwa maji mengi, upitie kwa moto, upitie kwa vita, wewe amekuita na jina lako.
Yes. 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 Yes.
Hajakuita na jina la Sastisa.
Hapana.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Amekuita ya kwamba wewe ni wangu.
Yes.
Ona ũhĩtũkĩre mathĩna-inĩ mahana atĩa, ona ũhĩtũkĩre mbara iria cacĩte ta mwaki.
Eh. Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Ona ũhĩtũkĩre kũrumwo na kũnyũrũrio, Jehova Ngai arauga wewe wakwa, wewe wakwa.
Oh yes. Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Hallelujah. Amen.
Wewe ni wangu.
Amen.
Hata wakupeleke kule kwa waganga ama wapeleke maisha yako, wewe ni wangu.
Yes. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Hallelujah.
Reke ngwĩre, ona andũ matũre maugaga ihũa rĩa Mwathani maita 100 Ngai ũko nao.
Yes. Ndio. Ndio.
Ngai arauga atĩrĩrĩ, wewe wakwa, ngwĩtĩte na rĩtwa rĩaku.
Ndio. Yes. Eh.
Sikiliza nikwambie hivi, ama upelekwe wami kuzimu wapi, taririkanagia ngoro yaku wega atĩ rĩrĩa wona mbara cioka, rĩrĩa andũ mehera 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 magũtiga gatagatĩ-inĩ ka mbara mone ũrĩa ũgwĩka, ũkaririkana Jehova arauga atĩrĩrĩ, we wĩ wakwa, ngwĩtĩte na rĩtwa rĩaku, atĩ we wĩ wakwa, nimekuita na jina lako ya kwamba wewe ni wangu.
Yes. Yes. Eh. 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 Yes. Yes.
Hata ukipitia kwa hiyo shida, hata ukikataliwa, you are still mine.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ni wangu pia. Hata ukipitia kwa mashida, wewe ni wangu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, biashara ikubali ikatae, kumbushaga Mungu, wewe umesema umeniita na jina langu Stefano, mimi ni wako.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hata dhoruba ikiingia kwa dunia, unamkumbusha Mwenyezi Mungu, unamwambia kumbuka Jehova, unasema umeniita kwa jina langu ya kwamba mimi ni wako, Yesu wako.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Eh.
Haleluya!
Amen.
Wewe ni wangu, hata upitie kwa dhoruba, hata
Yes. Eh. Hallelujah.
Nyambe ngwĩre, ona ũregwo, ona andũ a itũũra rĩa kwanyu yothe makũrege na mauge we ndwĩtanĩtio nao, Jehova arauga wĩ wakwa we.
Eh. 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 Nĩguo.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
We tiga kuona atĩ andũ nĩ magũtiga, tiga kuonaga atĩ tondũ nĩwarwara ũkonaga gũkua.
Eh. Eh.
Jehova arauga we wĩ wakwa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Hata upitie kwa hali inakaa namna gani.
Eh.
Wacha nikwambie, kwa sababu wengi wenu hamjafikia kwa mnapitia kwa frustrations, na ndio nataka niondoe kutumainia kwako na kuwekaga mtu wenu mbere uria akona jina. Nĩ my cousin ũkoragwo na nduka electronics harĩa town. Nĩ my auntie ũkoragwo na mũgũnda mũnene bandu fulani. Ondoa tumaini lako kwa watu, weka tumaini lako kwa Bwana.
Yes. Amen.
Anasema amebarikiwa yule anayetumainia mwana wa Mungu, yule anatumainia Jehova amebarikiwa.
Yes. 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 Yes.
Lakini yule amepatwa na laana ni huyo mtu ambaye anainua jina la mtu kama ni Mungu wake.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Ondoa huyo mtu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wengi wameweka tumaini lao kwa wale watu wako ng'ambo wanatuma dola. Huyo mtu akikufa, tumaini lao hiyo familia yote linaisha. Watu wameweka mtu tumaini lake kwa mtu aliye kazi kwa serikali yako na jina. Wakati serikali itakuja iseme ya kwamba hawawezi kutoka kazi, tumaini lao linakuja linagonga mwamba.
Ndio.
Lakini ainuliwe Jehova sana kwa ule mtu ambaye anajuana na Mungu, ameweka tumaini lake kwa Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia mwingine mwambie, hata usiponisaidia kuna Jehova ako mbinguni.
Hata usiponisaidia kuna Jehova ako mbinguni.
Ai, mwĩre wega ona waga kũndeithia.
Ona waga kũndeithia.
Haleluya.
Amen.
Mwĩre wega Njeri ona waga kũndeithia, Jehova Ngai nĩatũũraga muoyo.
Ona ũngĩaga kũndeithia, Jehova Ngai arĩ Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Unaweza kosa hata mtu tetezi kwa maisha yako, na nyumba yenu ikose mtu wa kuwatetea, lakini kumbukeni kuna Jehova ambaye anateteaga watoto wake.
Eh. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Anko yenu wakiondoka na anko na anti zenu ziwaondoke, sasa ni waondoke, wanapatiaga Mungu nafasi mzuri ya kukuja kutawala kwa hiyo hapa.
Yes. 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 Oh, yes. Hallelujah.
Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Marafiki wakiondoka, waondoke wote, kunapatikanaga space ya Mungu kuja kufanya kazi.
Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie hivi.
Yes.
Wewe una shida ukililia Mungu kwa sababu unasema alikuwa rafiki yangu alienda. Nilienda kwake akakosa kunisaidia. Unajua Mungu anaangalia mtoto wa kiroho. Kwa sababu unategemea wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unagongesha chini wakati shida iko. Unajijaza na unajishusha.
Oh, yes.
Unasema mimi ni mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Kama radio amesema anakuja kuvuka Bwana Yesu ainuliwe sana.
Oh, yes. Amen.
Saa hii radio anasema anakuja kuvuka nyumba. Unasimama pande ya ndani ya nyumba unasema mimi ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Na hata kama amesema amekuja kuvuka nyumba, kuna mtu ananipenda.
Yes. Yes.
Kuna mtu ananijua. Kuna mtu anajua hali yangu. Kuna mtu aweze akaniashiria. Kuna mtu aweze akaniasha. Wanaweza wakanitenga. Lakini niko na moja. Hawezi akanitenga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fanya Yesu, fanya Mungu, fanya Roho Mtakatifu rafiki wa karibu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati utapigia watu simu. Uambie halo. Halo. Halo.
Hello.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Akwambie amen. Umwambie nimeokoka, Kristo ni Bwana. Lakini kuna jambo imenipata. Akuulize gani? Kuna mahali natakikana shilingi 10,000 za dharura, na nimeona wewe ndio rafiki wangu wa kiti ya kwanza. Unisaidie nisiaibike. Akwambie hebu niko mahali kwa mkutano, zima kwanza, alafu mimi nitakupigia. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Ugoje, ugoje mwanadamu, ugoje mwanadamu. Uchukue simu tena. Useme halo. Upige hata isemi halo. Ugoje. The number you have dialed
Is temporarily out of service.
Ukuje uweke simu tena, ukuje ujaribu mara ya tatu.
Uh-huh.
Upige. Kwanza kuna mama hapo anaongeaka vizuri sana. Mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Shetani ashindwe.
Ashindwe mfululizo.
Lakini wacha nikwambie hivi.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Ukisoma kwenye cha Yeremia 33:3. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Anasema hivi, hasemi upige yake hii ya mteja hapatikani. Watu nakwambia watakufrustra. Watu hata wana watakufanya nini?
Kufrustrate.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Watakufrustrate sana kwa maisha yako. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, ya kwamba kama utaenda kwa Yeremia 33:3 inasema hivi, ya kwamba niite na mimi nitakuitika, niweze kukuonyesha mambo makubwa, yale ambayo haujawahi iona.
Yes. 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 Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Ya kwamba uitane na hii simu ya 333.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambie jirani yako 333.
333.
Mwambie tafutaga Yeremia 333.
Tafutaga Jeremia 333.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Anasema niite na nitakuitika.
Yes.
Na nitakuonyesha mambo makubwa ambayo hauijui.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Wakati simu hizi zingine za wanadamu zinasema mteja, zinasema temporary out of service.
Ndio. Ndio.
Wewe kuna moja inaingia.
Yes.
Unaenda kwa baba yako.
Yes.
Bila kuwa na uoga.
Yes.
Unamwambia kumbuka siku ya leo.
Yes.
Hii ndio siku ya kufungiwa nyumba.
Yes.
Siku ya leo.
Yes.
Hii ndio siku ya kushotwa.
Ndio.
Siku ya leo sio siku ya kuashwa.
Yes. Yes.
Siku ya leo sio siku ya kule kotini.
Yes. Yes.
Unamwambia nimekuita leo.
Yes.
Nataka nikuone siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Anasema niite.
Yes.
Niite na nitaitika.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakikataa kuitika, Jehova anaitika.
Yes. Yes.
Anasema niko hapa mtoto wangu.
Yes.
I am here my child.
Ndio.
I am here.
Ndio.
Niko hapa nikuhudumie. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Sikiliza nikwambie siku ya leo.
Yes.
Ondoa tumaini lako kwa wanadamu.
Yes.
Tumaini la wanadamu liko na mwisho.
Yes.
Nitakununulia soda leo na kesho.
Eh. Eh.
Nitakupeleka Krismiti leo na kesho.
Eh. Eh.
Lakini kesho kutwa, hey, nitakuja niambie watu mundu ucio na ndoĩ kinya kunyua ũcũrũ.
Aha. Eh.
Anyuaga ũcũrũ ta mwana. Umeshika kwani unasikia Kikuyu? Sikia nikwambie hapa.
Yes.
Ũrĩkora mũndũ akiuga ũcio ndĩmũgũragĩra kamũkimo mũthenya, no mũnganĩri ũrĩa ũnganagia kamũkimo kau thani-inĩ nĩwonaga gĩcagi kĩrĩa umĩte ti kĩega.
Eh, eh.
Shetani ashinde.
Shindwe mfululizo.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Lakini wacha nikwambie hivi, ainuliwe Jehova Mungu wa majeshi kwa wale ambao wameweka tumaini lao kwa Bwana.
Yes. Oh yes. Ndio.
Mimi nataka nikwambie siku ya leo, sababu kuna watu wameweka tumaini lao kwa sana kwa watu, ya kwamba ule asiponisaidia sitatoka hapa.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Nataka Mungu afukuze huyo mtu.
Yes.
Huyo mtu umeweka tumaini lake kwake, Mungu amfukuze kwa maisha yako huyo mtu.
Eh. Hallelujah. Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Mundu ũcio wĩigĩte kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ we, Ngai amweherie.
Eh. Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Huyo mtu anajipiga kifua kwa sababu ulimuinua kama Mungu.
Eh. Eh.
Mungu amuondoe kwa maisha yako ndio uweze kukutana na miujiza ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen. Hallelujah.
Thikĩrĩria nyambe ngwĩre, kama huyu hataondolewa na Mungu, yule ambaye umeweka kama ati mũndũ ũcio ũtũraga ũthiaga kũmũina mĩngĩenda twĩtanie, athiĩ ũkamwĩra ĩĩ, halo, nimekusalimia, nimekuja, unakumbuka ile maneno yetu?
Eh. Eh. Mm. Mm.
Shetani ashindwe.
Shindwe mfululizo.
Ulikuwa unamwambia hivi, msaidia, msaidia.
Mm. Mm.
Jehova Ngai ndakanareke tũgathiĩ kũinamĩrĩra andũ.
Amen.
Reke ndĩmwĩre, nĩ kaba kũrara na ng'aragu mũthenya ũmwe, no tũtikanathi kũinamĩrĩra thũ citũ gwĩtũhe kĩndũ.
Mm. Nima. Eh, nima, nima, nima.
Afadhali kulala njaa siku moja kuliko uende kwa adui yako ukapige magoti ndio usaidiwe.
Eh. Yes. Ndio.
Usije ukaenda kwa mtu akufrustrate aishi kukusema na kukuongea.
Yes. Hallelujah.
Shetani ashindwe.
Shindwe mfululizo.
Sikiliza nikwambie hapa, weka tumaini lako kwa Mungu.
Yes. Amen.
Wale meka kĩrĩgĩrĩro yao kwĩ Ngai.
Eh.
Ukiweka tumaini lako kwa Bwana, gũtiramakania thaa ici wĩha na gũtiramakania wĩra ũrĩa ũrutaga.
Eh. Yes. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Unajua ninaitanishwa na Mungu, siku moja Mwenyezi Mungu atanikumbuka.
Eh. Amen.
Kama Samueli mwenyewe anasema hivi ya kwamba Mungu huinua watoto wake maskini, hata si watoto maskini, anawainua hivi.
Yes. Yes. Eh. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio ati ni rahisi anawainua, sio governor na sio MP, sio women rep na sio councillor.
Uh-uh. Hapana. Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sio mfanyabiashara huyo mkubwa hapo anainua watu.
Yes.
Anasema Mungu anainua maskini kutoka Sini.
Oh, Yes.
Hapo kwa mafupi unaona kwamba kama ulisaulikia hapo, Mungu anakuyeyua kutoka hapo kwa hiyo shida, anakuketisha pamoja na wafalme.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Hallelujah. Amen.
Naomba Mungu sana watu wa hii kanisa, Mungu awainue kwa level ingine, Mungu awapeleke kwa level ingine.
Yes. Yes. Yes.
Roho ya kudharauliwa, hiyo level ifike mwisho kwenu.
Yes. Amen.
Roho ya kudharauliwa, level ya madharau, level ya madharau.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana awatoe kwa level ya madharau.
Yes.
Bwana awatoe kwa level za madharau.
Ndio.
Bwana waondoe kwa level za madharau.
Ndio.
Bwana waondoe kwa kudharauliwa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba Mungu abadilishe maisha yako.
Yes.
Naomba Bwana akukumbuke.
Yes.
Akutane na wewe kama vile alikutana na Yakobo.
Oh, yes.
Wakati alikutana na Yakobo hivi, Yakobo alibadilishiwa jina.
Yes. Yes.
Badala ya kuitwa Yakobo tena, akaitwa Israeli.
Yes. Yes.
Kumaanisha amebarikiwa.
Ndio.
Nimesema hivi kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mungu akutane na wewe, akutoe kwa hizo level, hizo level za machozi, hizo level za kukataliwa, hizo level unaongeagwa, hizo level za matusi.
Yes. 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 Yes.
Mungu akuondoe kwa hizo level, akuyeyushe hivi, akupeleke kwa level ya juu.
Yes. Yes. Ndio.
Pokea hiyo level, pokea level ya juu, pokea kibali, uinuke uende juu, uende juu.
Ndio. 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 Napokea. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu inuliwe sana.
Amen.
Mungu akuinue utoke kwa hiyo level watu walikuzoea hapo.
Yes. Yes. Ndio.
Tulizoeana, tulizoeana, tukazoeana, tukazoeana.
Ndio. Ndio.
Shetani ashindwe.
Shindwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tulizoeana hapo kwa hiyo level. Naomba Mungu aweze kuinua watoto wake.
Amen.
Niliambia watu hapa asubuhi ya leo, nawaombea sana kwa sababu najua Mungu akujiende kuja kuwapatia magari.
Yes. Yes.
Asiwapatie gari ya kutoka, akupatie gari ya kushuka.
Kushuka.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Niliwaambia kuna tofauti ya gari ya kutoka.
Yes.
Zetu ukifungua unatokaga, lakini kuna mtu anakuaga na gari, akifungua mlango lazima ashuke.
Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Mungu akupatie, akupandishe kwa hiyo level, kwa maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Tutoke kwa level za chini, level za madharau.
Yes. Yes.
Umedharauliwa sana.
Yes.
Ati mundu akienda kwaria ndeto ciake taũni, aga ndeto cia kwaria, aragia thĩna waku, aragia mwĩhumbĩre waku, aragia ũrĩa ũrĩaga ũru.
Eh. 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 Eh.
Jehova Ngai ũraigua mahoya ũmũthĩ, ũtũrute thĩinĩ wa gĩconoko na maithori thĩinĩ wa rĩtwa.
Eh. Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie hivi, Mungu akikuja kubadilisha mambo inaonekanaga kama ni sarakasi, lakini washa nikwambie hivi, kuna wakati hata utajiangalia hivi kwa kioo utaona ni kama sio mimi, ni kama sio mimi.
Yes. Ndio. Oh yes. Eh. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Juzi tulienda Nairobi Thursday na Wachira. Tulipofika kwa nyumba yake nikimbebea vitu, akaniambia hivi, hii hata kama napeana vitu zote za nyumba, hii mke yangu anapenda sana.
Eh.
Na nimeona mke wa Wachira ako hapa.
Eh. Eh.
Wachira akaniambia hii bibi yangu anapenda sana, ile kioo inatoshanaga hivi.
Eh. Eh.
Nikamwambia gari imejaa.
Eh.
Akaniambia hii my bae. Hivyo ndiyo aliniambia.
Eh.
Aliniambia bae wangu. Si unajua hivyo ndio wanaitanaga.
Eh. Eh.
Bae wangu anapenda hii kioo sana.
Eh.
Nikamwambia ujue tu ikiingia kwa kanisa, ujue vile utaitoa haraka.
Uh-huh. Uh-huh.
Sababu ikiingia huko tumepata silaha ya kuvunja madhabahu ya shetani.
Uh-huh. Kabisa.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie hapa.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja utajiangalia hivi kwa hiyo kioo.
Yes.
Aidha itakuwa ni dogo ama itakuwa ni kubwa, ambayo hiyo madharau unaona.
Yes. Yes. Yes.
Unajua, wacha niwaambie kitu.
Uh-huh.
Kuna kitu nimekuja kurealize.
Mm.
Kuna watu wako kwa ndoa ziko na madharau mingi sana.
Mm.
Woi. Kuna watu amekudharau yake yote. Shetani ashindwe.
Ashindwe mfululizo.
Ya kwamba partner wako hata ukisema kitu anasikiaga kutapika.
Mm. Mm.
Ukitoa mjadala kwa dini anasikiaga kama atatoka nje athiĩ akarigwo nĩ kaũhuho kũrĩa nja tondũ aigua ũkĩario wana mũtheri.
Mm.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Atĩ mwario ũcio ũramwĩra kaũndũ kau ũramwĩra ndĩna vision yawe aiguaga ũndũ ũcio ũkĩnunga.
Mm.
Shetani ashindwe.
Shindwe sana.
Kama kuna mahali washa nikwambie kuna madharau ni kwa hizi ndoa mnaona.
Mm. Mm.
Hata mkiona tukitembea kwa barabara hivi tukijiongelesha, mami ni anjĩrire, baba ni anjĩrire, mami ni anjĩrire, na wacemania na mũndũ kaina ũkambĩrĩria kũina karwĩmbo ta kamĩa nĩũraria Ngai wakwa Ngai, lakini ulikuwa unajiongelesha.
Mm. Mm.
Kama kuna mahali ambao, lakini si za watu hapa, lakini mimi najua sababu niko na experience ya kuombea 70% ya ile mashida naombea kwa hii kanisa siku ya huduma ni mambo ya marriage.
Mm. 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 Yes. Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Lakini unaweza kuta kuna zingine ziko na madharau imepita
Kiasi.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Ya kwamba ule mtu hata akitaka kuuliza kitu labda aulize mtu mwingine, lakini wewe hawezi akakuuliza.
Mm. Mm.
Hawezi akakuuliza sababu ya madharau.
Mm.
Hiyo madharau semeni ikwishe.
Ikwishe.
Shetani na ashindwe.
Ashindwe.
Mnajua kwa sheni waambie jeri. Ndoa kama hakunaka upendo, hiyo si ndoa.
Mm. Mm.
Hawa ni Wasamaria wawili wanakaaga
Pamoja.
Ni Wasamaria wawili, ule alitoka na kule na ule akatoka pamoja na kule, wakakuja wakashikania hapa.
Mm. Mm.
Na wacheni waambie kama kuna kitu stress, ni kaba wage wira, ni kaba wage mbeca, no ndugakorwo thina kiu kiko kina stress.
Mm. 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 Mm.
Watu wengi wanakufa leo. Wacheni waambie hata wazee, tia kuga ati tamuri andu ega muno. Sikilizeni niwaambie hapa.
Eh.
Sikilizeni niwaambie hapa.
Mm.
Wazee wengi wale wanakufa siku ya leo mapema mapema, na ndio unaona wazee hawako sana wengi, ni stress hizi za nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Wamama wengi sana wale unakuta mama amefinyika, amegonjeka vidonda za tumbo, kila wakati ni madawa za vidonda za tumbo na pressure.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu ya nini?
Mm. Marriage.
Marriage ndio zinatuletea hizi mashida, kwa sababu shetani kule ameingia, kule ameingia na akakalia kiti.
Mm.
Mimi nakumbuka mama moja aliniambia, pastor hapa, mimi pastor sijui ni nini, ni bwana yangu akitoka atukiwa naye kwa nyumba, niye onajarageria ngaigua ũru, nasikia akiniongelea na nasikia vibaya, lakini kama hajakuja akiwa kule kwa kazi, nasikiaga na miss kuongea na yeye.
Mm. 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 Mm.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Na ujue hii ni pepo, hii ni roho ya shetani, kwa sababu wakati ako karibu hataki kumuona.
Mm. Mm. Mm.
Wale rio nunite ũguo ĩta nyũngũ ĩthiĩte kũragwo nĩ Stefano theology. Thiĩ ũkorie maitũguo, thiĩ ũkorie, thiĩ ũkore andũ anyu. Rĩu nĩguo andũ meranaga, thiĩ ũkahikie nginya ũcio, thiĩ ũkamũhikie, nake agakwĩra thiĩ ũkahikio nĩ ũcio nawe, mũkambĩrĩria kwendanĩria andũ, we ũkamwendia kũrĩ ũcio, nake agakwendia kũrĩ ũyũ.
Mm. Mm. Mm.
Rĩu inyuĩ mwĩ nyũmba ĩmwe no nĩ tiarĩ no indo itatwarĩtwo, no kĩrĩa no ndawa itatwarĩtwo, we nĩ wamwendirie kũrĩ ũrĩa, nawe nake agĩkwendia kũrĩ ũrĩkũ.
Ashia.
Kwa hivyo mimi mmekaa pamoja, siku ya Bwana ifike, wewe uende kwa ule uliuliziwa, na wewe uende. Shetani ashindwe, shetani ashindwe.
Ashindwe mfululizo. Ashindwe sana.
Washindi waambie, nawaambia sababu najua kwamba kama kuna kitu inakoroga watu akili za aina shetani anakimbizana nao ni marriages.
Mm. Mm. Mm.
Na niliambia watu hivi, sikilizeni niwaambie, na niliwaambia mpaka watu kwa kina Paulo kule tulikuwa kuna Kinagop, nikihubiri huko, nikaambia hivi, ndoa si movie.
Mm. Kinagop.
Ndoa si nini?
Movie.
Ndoa si movie.
Mm.
Kuna movie inaitwa ya vampire na ile ingine inaitwa ya nini? Ya mazumbi.
Jackie Chan. Mm.
Sisi tulikuwa tunaona wakati watoto wakaeni chini. Nyinyi mumeona hawa. Hebu fanya hivi, uliona sinema inaitwa Watoto Kaeni Chini? Hivi ilikuwa ya Karoli Kagirini. Watu ni wa kitambo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulikuwa tunaona hizo. Hiyo inaitwa Watoto Kaeni Chini. Ndoa si movie.
Mm.
Na haukwenda kuolewa pale ati uende uwe ni kuact, una act ya kwamba mtu anakuja anakwambia nitakuua, nitakuua, nitakukatakata, nitakufanya nini. Mimi nakwambia hapa na leo simuoni. Mimi najua niko na mtu kwa hii kanisa aliniambia hiyo sikio yake vile inakuaga, aliumwa na bibi yake hivi hivi, gagitigwo karung'o haha. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Washeni waambie ndoa si movie. Ati ya kwamba wewe unaenda ukatakatagwe huku kwa nini?
Mm.
Masikio inaumwa, inawekwa chini, inamwaga damu.
Mm.
Mtu anakuja anakupiga na kipanga na kipanga na kipanga, ukiugaga ati njetagĩrĩra mwathani, ati gũkũ Ngai ndakwĩra ũkamweterera tũgacemanĩria matu-inĩ mũthenya ũmwe, ũrengetwo ĩyo ngingo.
Mm. Mm. Mm.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Sikiliza nikuambie hivi, ukisikia mtu anakudhiriteni na kukuua, ebu angalia sana maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sababu hii ndio kitu kinafanya watu wengi sana wakufe. Na saa hiyo kifo ni mingi sana. Unasikia bwana ameua bibi yake, alafu akafanya nini?
Mm. Akajua.
Akajiua. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Ukisikia mtu anakuambiaga muthenya ũmwe, muthenya ũmwe wa mĩthenya. He, nida, mimi nimekwambia hivyo nikiwa pastor.
Mm.
Na unaona nimesema kama namuliko na TV hapa, si ati naogopa, nakwambia mbele za Mungu, sababu hakuna mahali sheria ya Kenya imekubalia mtu amwage mtu damu.
Mm. Mm-mm. Eh. Mm.
Hakuna.
Sheria ya Mungu mahali nasema tumwage mtu damu. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Yes. Amen.
Mtu gukwira kibango ũguo, reke ngwĩre wĩna right nginya mbere ya Ngai.
Mm. Eh.
Gũthiĩ mũthiĩ mwarie na aciari, either mũiguane kana mũremanu, akwĩre rĩngĩ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, mũndũ ũcio amba wĩcirie wega.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Eh. Amen.
Sio mtu akuja akwambiage mimi nitakuua, nitakuja kukufanyia kitu uandikwe kwa gazeti, ati agagwĩka kĩũndũ, ati andĩkwo ngathĩti-inĩ arĩ headline.
Mm.
Na we hau gathi na mbere na gũturia maru ũkiugaga we Jehova ũcũthĩrĩrie kũratuĩkire niĩ ngekwo kĩũndũ ũguo andĩkwo arĩ headline. Shetani ashindwe.
Ashinda.
Kuna maombi ingine ya kushokesha Mungu, acheni waambie.
Mm.
Na sikiliza, simwambie mvunje ndoa zenu. Ninaongea kuhusu hii spirit sababu ni spirit ya kifo, na saa hii kwa nchi yetu iko kwa hali ya juu sana ya kuuana.
Mm. Mm.
Ujue, angalia maisha yako sana.
Mm.
Angalia maisha yako sana. Mundu gukwiraga ni agukuraga ni agukuraga. Ria mwisho kuna msichana fulani ambaye alikuwa Mkamba na mlimuona kwa TV, sijui kalikuwa kanaitwa nani. Kalikuwa kanaenda kanaambiwa pastor, akanaambia pastor wao, pastor, bwana yangu aliniambia atakuja kunifanyia kitu. Pastor anamwambia wacha tuendelee wacha tuendelee kuomba.
Kuomba.
Na wakaomba, si ati wakuomba. Unajua Ngai ndendaga kĩrimũ.
Mm.
Ngai ndendaga kĩ? Wacha nikwambie hivi.
Mm.
Ni my dear, ona handu ha unjũrage, kaba ũnjokie gwitũ.
Mm. Eh. Eh.
Sikiliza.
Mm.
Reke ndĩmwĩre, angĩkorwo nĩ wanogio nĩ mũndũ rĩ, mũcokie kĩ?
Mm. Eh. Kwao.
Mtu umemkuta akiwa mzima, ameumbwa na Mungu akiwa mzima.
Eh.
Wewe ukishindwa na yeye usiende kufanyisha kazi ya shetani ya kuua.
Mm.
Alienda ule bibi alikuwa naenda anasema pastor, anaambiwa tutaomba, wanaomba wanaomba.
Mm.
Mara ya mwisho alikutwa na mzee na panga, akakatakatwa.
Mm. Mm.
Simuliona hana mikono?
Mm.
Simuliona hana mikono?
Mm.
Sasa umeishi kuwa kiwete kwa sababu ya kungojea. Kuna mambo ingine wacheni mwambie, na nimesema nitaongea hiyo.
Mm.
Nitaongea hiyo mtu wote akisikiliza.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Unajua watu wanasemaga Ngai niĩ gũkũ ingiuma rĩu andu magũthekerera. Rĩu rĩ nĩtũke mathiko twambĩrĩrie gũka hau atĩ Stefano ake kũhunjia mbere ithandũkũ rĩaku nĩ kũragwo ũroragirwo hau ũguo.
Shindwe.
Shetani ashindwe.
Shindwe.
Atĩ niĩ ndauma ndaga kuma gũkũ, ndauma gũkũ andũ nĩ makwanja matiarie.
Marie.
Matiarie. Kaũrĩa cia Stefano arĩtio maita maigana.
Marie. Eh.
Na niĩ kwĩ hĩndĩ ngoragwo ndĩ breaking news.
Eh.
Atĩ ona Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Kwĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ taũni ũguo ũkore gũkũ ndĩ breaking news.
Eh.
Stefano, Stefano, Stefano. Na nginya wauga wa Stefano andũ magakwamba magakwĩhutĩra hanini.
Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Kaĩ ũkwaria thikũ cigana na andũ makwaria macoke makire.
Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Onawe mũthuri ũramenya biũ no menya thikũ ici nĩ tũrakĩhũrĩrwo kũrĩa rungu na tũtiraria.
Mm. Eh.
Thikĩrĩria ndĩmwĩre athuri.
Eh.
Thikĩrĩria ndĩmwĩre athuri.
Mm.
Na ndinamwĩra mũthiĩ mũgate atimia anyu, atimia anyu nĩ ega biũ.
Eh.
No ũngĩkaigua jirani yaku nĩ ahũragwo, mwĩte kando hau kahora.
Mm. Eh.
Ũmwĩre tathiĩ mahoya-inĩ wone tondũ ũroneka ta wĩ mũroge. Ũmwĩte handũ ũtakuonwo, ũmwĩre we kang'ethe ũka.
Eh. Mm.
Ũmwĩte tondũ wonwo nĩ mũtimia wake ũkĩmwĩra nawe nĩ ũgũcemanio nawe hwaĩ-inĩ.
Mm. Eh.
Ũmwĩre niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrakũrora, niĩ tũkinyaga gũthiĩ toro ngaigua ũkĩhũrwo, ngaigua ũkiuga mbu, ngaigua ũkiuga mbu.
Mm. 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 Mm.
Ũkauga mbu. Kwĩ mũndũrũme wanjĩrire haha, niĩ ndatandĩkirwo ngĩta mami. Cũcũ, cũcũ ũrĩa wa
Shetani ashindwe sana.
Unajua watu wa kiroho tunakufa kwa sababu ya kukosa maarifa.
Mm.
Sababu tuliingia kwa kiroho sana, hata mambo mabaya ikifanyika si tuna assume ya kwamba mambo yote ni sawa sawa.
Mm. Ni sawa sawa.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie, hata kama hauna baba na mama, uko na wazazi wengine wamebaki.
Mm. Mm.
Itana pande hii, ita pande ya mzee, ita pande yako, wazazi wale wamebaki wakuje wakae pamoja, muweze kuangalia hii shida inafanya itamkwe kifo ni nini.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Mm. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo wa mundu ndũngĩiganania na kĩhiko.
Eh.
Moyo wa mundu ndũngĩiganania na marriage.
Eh.
Ta thikĩrĩria ndĩmwĩra ndĩmwĩre wega, na gũtirĩ mũndũ arathiĩ agate mũciĩ wake, mũthikĩrĩrie wega.
Mm.
Muoyo wa mũndũ ndũngĩiganania na kĩ?
Na kĩhiko.
Wekirĩrĩrio hau ũguo, mũndũ okae na kahiũ, akaruta kahiũ ũguo agagwĩkaga ũguo, toguo twandungaga mapepo hapa, agwĩkaga ũguo. Rĩa mũico, tondũ ũyũ nĩ roho wa ngoma, hii ni roho ya shetani ya kuua.
Mm. Mm.
Ujue siku ya mwisho kuna kitu atakufanyia hiyo, na kisu unaona ameweka hapo.
Mm.
Shetani ashindwe.
Ashindwe sana.
Sikie niwaambie wale wako kwa ndoa.
Mm.
Kuna mambo hata kama Tunaomba. Mi kwanza kuna ingine siombeagi. Hiyo nakwambia mbele za Mungu.
Mm.
Mi ukikuja kuniambia bwanako anataka kukuua, mimi nakwambia kwanza tafuta mashauri kwa wazazi wenu ama wale ambao mnajua wako karibu na nyinyi.
Mm. Mm.
Kwa sababu hii kitu si kitu ya kuombea.
Mm.
Hii ni kitu kwanza iongewe, mjue ni nini mnafanya muane.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Lakini hii ingine tunaombeaga ni ya pombe. Ni pombe, ni ingine ya kuvuta. Hii wanafutaka kalaiko. Hiyo tunaombeaga. Lakini sio mambo hii ingine ya kuambiwa ama hii ingine ya mipango ya kando. Tunaomba, tunaomba. Na unajua wanaume, mimi siwadanganyi. Mimi kile kitu niliambia Mungu, kwa sababu wanaume na nyinyi mwaganite muno na ti andu a Mountain of God. Na ti uratwirorera hau TV-inĩ.
Mm.
Sio wewe mwanaume unatuangalia hapo na si hawa.
Mm.
Niliambia Mungu, mtu akiokoka unahakikisha mtu asiende kule nje kufanya usherati.
Mm.
Kwa hivyo tunaenda, Mungu anahakikisha transformer inafanya inaleta stima kwa nyumba yake peke yake.
Yake.
Ukienda kule, kule inakuwa ni timu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Lakini ndimwire, ninyi mutie muthakaga na inyuĩ muno, muthakaga nani muno. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Ujue ni kuongea kiroho.
Mm.
Unaongea kiroho unasema I switch it
Off.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Unakuta kule nje wewe ukijaribu kwenda kukimbia kule nje, hakukibiriki, umefungwa.
Mm. Mm.
Hakukibiriki, ugacoka ukoria mutumia, enyi na wanya guthie kai kule hana ati.
Eh. Mm.
Hena kaundu. No, unajua huwezi ukaambia bibi yako vile kunaendelea.
Mm. Eh.
Ũikara ũkĩmwĩra na ndĩna kĩũria ndĩrenda gũkũria, ũgakira. Na ndĩna kĩũria Grace, ũgeka atĩa?
Akira.
Sikilize niwaambie, na nyinyi wa mama, sababu mnafikiria sisi tukiswitch off yenu ndio itakuwa on.
Mm. Mm.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Hata hiyo isimwe.
Eh.
Isimwe na isimwe kabisa.
Eh.
Mtu yule ako na ndoa yake ashikilie mtu wake.
Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Wewe mtu ule wĩ nake unyitĩrĩre.
Eh.
Na kama hujafika wakati, kama hujafika usikimbie.
Eh. Wakati. Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Ti ũhoro wa kũrũgarũgaga ta gacaũ, atĩ tũkarũgaga, tũkarũga.
Mm.
Ũrĩa tũrarũgarũga kanitha-inĩ nĩguo tũrarũgarũga nginya na kũrĩa.
Mm.
Hapana.
Hapana.
I switch it.
Off.
Switch kanisa off. Siku moja kanisa alitusumbua sana hapa, anajua. Akatusumbua, akatusumbua kila siku, kila siku, kila siku, kila siku tunamuombea na hakona. Nikamwambia kuanzia leo I switch it
Off.
Ayuka akĩnjĩra daddy nĩgũthũkuma. Ngĩmwĩra I switch it. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Unajua nyinyi hamjui mambo ya kuongea kiroho.
Mm.
Mimi mnacheza sana.
Mm.
Vile unaonaga nikikwambia inua kisu tuduke mapepo.
Mm.
Unaduka unaona hiyo pepo kabisa inasambaratika kabisa hapo.
Eh.
Hiyo ndio unasemaga I switch it off.
Mm.
Unakuta kule ya kwamba hakuna kitu.
Mm.
Tukambĩrĩria rĩu gũthiĩ. Wacheni waambie kitu kizuri.
Mm.
Na hakuna upendo mzuri, wacheni waambie, kama upendo wako na ule mtu Mungu amekupatia.
Mm. Mm.
Sababu upendo ule unakuwaga original. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukihanyahanya na uko iyo mlije mutiendaga njarie ũhoro wa kũhanyahanya tondu hanyahanyi nĩ nyingĩ.
Mm.
Hanyahanyi nĩ nyingĩ pio. Iyo watu hawatakagi niongee hata kidogo.
Mm. Mm.
Wambagiria kuga pastor ndaramenya kwĩna ciana. We!
Mm.
We! Niĩ nguonagĩra 18.
Eh.
Niĩ ndũngĩ nguonagĩra niĩ nguonagĩra 18 mũno.
Kabisa.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Atĩ pastor ndamenya nĩndĩramenya kwĩna ciana.
Mm.
We tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, ciana icio we ciaku cionaga TV ihana atĩa?
Mm. Mm.
Ibibindi cionaga ũtukũ cia kumkumbagia.
Mm.
Na unajua mimi nikisema kitu hata hao watoto wa siku hizi kama sisi vile tulikuwa matoro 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 tukiwa wadogo.
Mm.
Saa hii wanajua hata shule wanaambiwa mambo mingi sana.
Mm.
Na kwa sababu atasikia hata yeye hatakubali kwenda kufanya.
Eva.
Semeni, inua mkono. Nataka ujiswishie off.
Eh.
Unaona mmeweka chini, wengine mmeweka chini.
Mm.
Sema Bwana Yesu, mimi nimeapa kwako, nitakuwa mwaminifu, sitakuaibisha kwa kuhanyahanya na roho ya kuhanya.
Bwana Yesu, mimi nimeapa kwako, nitakuwa mwaminifu, sitakuaibisha kwa kuhanyahanya na roho ya kuhanya.
I switch it,
I switch it off.
I switch it.
Off.
We mutiti, ndio unaona mureka. Unajua wengine wanafanya
Ah.
We mimi najua mahali tumeangukia ni hapa, na hapa ndio hapa nafanya kanisa isisimame.
Mm. Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sababu Mtu anasema nimeulizwa na huyu pastor, kuna huyu ameniuliza juzi, kuna huyo mwingine alikuwa naye yule nilikuwa nakwambia ameniuliza, na sasa kuna mwingine ambao nimeona ameniuliza kwa simu. Hao watu wote watatu unafanya naye kazi gani na wao?
Mhm.
Shetani ashindwe.
Ashindwe sana.
Sababu hauwezi ukaulizwa na watu watatu na wewe ati uwe unachezea, unawachezea akili, unacheza na huyu, huyu anatoa.
Mm.
Si niwaambia hapa asubuhi Wachira alikutwa na madam fulani kwa kanisa.
Mm.
Wachira kule Nairobi alikuwa anatuambia jana. Madam akamwambia, haki mimi niko na wanaume wangapi?
Wawili.
Na sikudanganyi pastor, lakini wote hawatoi.
Mm. Mhm.
Akamwambia mimi nataka nitoe dhabihu waweze kufanya nini?
Kutoa.
Na ujue hao wawili unasikia kila mwanaume ako na nyumba yake.
Mm. Mm.
Lakini hawa huyu anasema hawatoi. Sasa Wachira anataka aombeshwe maombi ya ujinga hapa ndio watoe pe.
Shetani ashindwe.
Huyu anastahili kuambiwa enda utafute wako. Unajua nyinyi ndio nyinyi hamjui kungojea Mungu.
Mm.
Mary toka. Oka kama sister. Kendete yage nawe.
Eh.
Ukakarume haha. Kendete yage nawe.
Eh.
Andũ arĩa metagĩrĩra Ngai maticonokaga.
Eh.
Ũka haha Karume, ũka haha Mary. Kama hawa wamegojea Mungu.
Ehe.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Ũka.
Mm.
Mary wĩna mĩaka igana? Ndĩ andũ makona wĩ kairĩtu wĩna mĩaka igana? Mary na mĩaka 48.
Mhm.
40?
8.
Karume wĩna mĩaka igana? Eh? 50. Matiganĩte na mĩaka.
Mm. Ĩrĩ.
Matiganĩte na mĩaka ĩrĩ.
Eh.
Na hao watu wamegojea Mungu mpaka Mungu akakuja akawakutanisha hivi.
Ehe. Ehe.
Kwa nini wewe uende kuladalada kule kwa mtate kusema ya kwamba wewe haujapata mtu? Si ungojee Mungu akuletee mtu wako.
Mm. Kabisa.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Wewe una ya mura ecomoka thiĩ ũguo thiĩ. Thiĩ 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 na wega. Ndĩrona ũrĩa mwĩna guoya. Shetani ashindwe.
Ashindwe sana.
Wewe unastahili ungojee mtu Mungu.
Mm.
Mungu akuletee mtu aliye wako wa kisawasawa.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Lakini sasa utoke kwa huyu uende kwa huyu, utoke kwa huyu utoende kwa huyu. Wengine wanaenda kanyaga sana hapo. Unajua wanaonaga pastor wao mjinga.
Mm.
Mjinga sana. Unajua mimi sikuambiagi vile mambo Mungu ananiambia. Mimi nakusoma tu hapa. Huyu kuja unitakanye tu.
Mm.
Ananiambia pastor, nimesimama haki saa hii. Mimi nimeamua kusimama na Mungu. Na nikiona nginya ngĩũka kanitha tene ũguo.
Mm.
Siku mbili ikiisha ukaona mũndũ ũrakinya kanitha thaa igĩrĩ, nĩ akinya thaa inya.
Mm.
Thaa ithano. Unamuuliza ni nini? Pastor, kuna mtu alikuja nataka kukiri tu ndio Mungu aweze kunisamehe. Ta ũgũtũra ũhagĩrwo rĩhia rĩmwe rĩa rũtũrĩko nginya rĩ?
Mm. Mm.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Si uamue kusimama na Mungu.
Mm.
Usimame tu kusimama na Mungu siku moja tu uambie Mungu. Hapa nasikia niwaambie. Biblia inasema, wacha nigusie kitu kingine ambayo itakukanganya mawazo. Paulo anasema vile mmekuja tuwapokee vile muli.
Mlivyo.
Na akiongea mambo haya anaongea kwa sababu kuna watu wataingia kanisa wakiwa na mabibi wangapi?
Wawili.
Sikiliza, kuna mtu ameokoka amejua Mungu akiwa na mabibi wawili na ako na watoto.
Mm.
Hauwezi ukamwambia fukuza huyo bibi.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Amekuja kwa kanisa, amekuja na watoto wakubwa. Paulo anasema wapokee vile walivyo. Si ati wewe ukuje na bibi mmoja uongeze ukiwa kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Hapo nataka muelewe vizuri sana.
Mm.
Mnanisikiliza?
Mm.
Si ati wewe umekuja na bibi mmoja na wewe unaendelea kuongeza ukiwa kwa kanisa.
Mm.
Hapana, anasema hivi, wale vile wamekuja wapokelewe hivyo, sababu pengine walishikana miaka ya zamani na kule na wakaoana wakabarikiwa na watoto, so wakikuja kwa kanisa watapokelewa.
Mm. Mm.
Lakini wewe umekuja na bibi yako moja, haufai kuongeza mwingine.
Mm.
Hivyo uko na huyo, ukae na huyo.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uikare na ũcio wĩ nake, ndũgathiĩ kuongerera ũngĩ na ndũgathiĩ kũhanyahanya kũrĩa.
Mm.
Na roho ũcio wakwa magai niĩ kwanja andũ arĩa ndongoragia gũkũ, ndũkanareke mũndũ akaumwo nĩ roho wa ũtharia thutha.
Eh. Mm. Mm.
Reke ndĩmwĩre, hakuna pepo chafu dunia hii kama ya usherati.
Mm. Mm.
Sababu mara inakuonyeshaga wewe ni mrembo kushinda watu wote. Hata ukijiangalia kwa kioo hivi, ndio utasema I am fearfully and wonderfully made, lakini hapo kuna pepo ya usherati sasa.
Mm. Mm. Mm.
Inakuonyeshaga wewe ndio Miss Universe.
Mm.
Ya kwamba ukitembea kwa wanaume wale wengine hivi, ukitembea hivi unabadilisha mpaka ka walking style.
Mm. Mm.
Pepo.
Alafu ukifika na hapo ukiona kama hawakuongeleshi unawaangalia. Shetani ashindwe.
Ashindwe sana.
Roho chafu ya usherati na ishindwe.
Pepo chafu.
Wewe ukiwa ni mwanaume nao unaenda tu na ile yako, unajua si unajua. Wanaume. Wanaume ya.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Shetani ashindwe.
Ashindwe sana.
Nataka tuzime hiyo roho. Sababu Mungu anataka kutupeleka mbali.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Na ujifunze kungojea Mungu kwa maisha Haleluya.
yangu. Amen.
Kekinyi hau mutika amene. Haya, sawa, simama na miguu yako. Simama na miguu yako na ubarikiwe sana. Haya, simama. Mutirugame. Mutirugame. Niwe mutiendaga kuhutio. Gwĩ kũndũ ũhutagio ũguo ngamba nga. Rĩu nĩndĩramenya nĩ mbara ya kiumia kĩgima. Kiumia huwa ngĩaragio ndeto njũru. Hapana. Mimi ujue niko na haja sana na wewe na niko na haja sana tufike mbinguni na wewe hivi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Lakini sasa tukisema tufanye tabia baya, tabia baya, tabia baya, haitafurahisha Mungu. Na wana youth, hebu fanya hivi uko youth. Youth, unajua sija washa niweke yenu ya Sunday. Shindano yanyu eriko. Ndina mũhutio mũthĩ, no Sunday nĩngamĩkicua nĩndamũingĩra kidogo nĩgetha mwenye mũrũgame mbere ya Ngai wega. Ĩtiguoi. Kena iria tũrarũgama mbere ya Ngai. Kena iria tũroka haha kũhoya Ngai akaigua mahoya maitũ. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kena iria tũrakenia Ngai. Nĩ ũndũ tigakene rĩrĩa tũracanjamũka haha na andũ nĩ gũthiĩ marathiĩ ndeto-inĩ njũku. Ndeto ĩno thũku. Tathiĩ mbere ya Ngai na Ngai nĩegũkũrathima. Omba. Omba. Na hata huko kwa mtandao, woi Ngai. Oh, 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 oh. Hata huko kwa mtandao wa jameni, usikubali roho ya kuhanya. Usikubali. Usikubali. Hata kama mume anahanya, usihanye. Hata kama mke wako anahanya, Mungu ni mwaminifu tu. Usikubali kulipisha kisasi. Kwa sababu hiyo ya kulipisha ndio inaleteaga watu magonjwa. Huyo anahanya, mwenzake anaenda kulipisha, inaleta magonjwa kwa boma. Usikubali. Usikubali. Na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Eta mbele za Bwana, omba. We jiobee, jiobee kwa Mungu. Jiobee kwa Mungu tu. Ambia Mungu, kile kinafanyaga tusimame kwa Mungu ni kutupatia neema. Neema, the grace of God. The grace, hiyo ndio inafanyaga tusimame kwa Mungu. Kwa sababu kwa roho tunaweza tukashindwa kwa mwili na damu, lakini kupitia kwa Roho Mtakatifu tunaweza, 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 tunaweza.